Tatizo lilikuwa wapi mpaka timu yako inaruhusu bao dakika za mwishoni?
Hakuna tatizo kwenye mpira, chochote kinatokea dakika yoyote. Walicheza fainali Morocco na Senegal, alikosa penalti mchezaji mmoja mkubwa sana, wakati wa Morocco wote wakiexpect kwamba yule atafunga na kufunga, mwisho wa siku Senegal akachukua kikombe. That is football is. Tumepata goli, tumerelax kidogo, tumeona kwamba tushashinda, na nafikiri kulikuwa hakuna sababu ya kuwa tunashambulia zilipobaki dakika 3, wachezaji tunawaeleza, lakini nafikiri walikuwa na mtazamo tofauti. Lakini kingine, swala la kufunga, tunakuwa tunapiga kelele swala kufunga ni ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna time tunaambia angalau siku ya mchezo watoe, wasifunge, alafu watakuja kulipa. Lakini kwa sababu wenzetu wanaweka dini mbele, ni jambo jema. Mwisho wa siku umeona mwenyewe walikuwa wamechoka, wamefanya kazi kubwa, tumefungwa goli la kizembe sana, lakini mimi siwalaumu, nasema football iko namna hiyo.
Mwalimu alipoingia Shabani Nyenyezi alionekana kuwa na hatari zaidi, na yeye ndiye ambaye amefunga bao la kusawazisha. Pengine uliona kitu gani mpaka ukaamua umuingize yeye, na ulimwambia nini wakati anaingia?
Shabani ni mchezaji mzuri kwa sababu tumecheza mechi za kirafiki na wale Kajuna mechi mbili zote amescore, na tukamchezesha mechi ya Ken Gold alicheza si vizuri sana, lakini ni mchezaji ambaye ni hatari hasa akiwa mazoezini, na sisi tunampanga mchezaji kutokana na performance mazoezini. Kakaa hapa nimemwambia, naona fullback wa kulia ni mtu ambaye anakwenda sana, anaacha space. Kwa hiyo ukipata mpira nenda kafanye kimbilia golini utascore. Good enough, amefuata nilichomwambia, amefunga. Lakini mwisho wa siku makosa ya kibinadamu niseme kwa wachezaji, bila kujua tunahitaji point tatu za ulazima. Wakitaka kulazimisha kupata goli la pili, zilikuwa zimebaki dakika 3, wakaondoka wote, mpira umepigwa wakati hawapo, center backs wameshindwa kufanya cover, tumefungwa goli la bahati mbaya. So far tumecheza vizuri, matokeo ndio hivyo, bado tuko katika resi ya mashindano ya NBC Premier League.
Mchezo ujao ni dhidi ya Azam, tutegemee kitu gani?
Tegemea ushindi, ndio intention. Sisi tunahitaji kushinda. Matokeo kama haya yanakuja tofauti, hamna ana expect kwamba utacheza ufungwa. Unachotaka kushinda, kitokea umefungwa au umedraw, ndio football ilivyo. Lakini naamini bado timu yangu sasa hivi inazidi kujengeka, itakuja vizuri katika mchezo wa Azam.
Tutegemee kuona mabadiliko kwenye kikosi kulingana na aina ya mchezo unaokuja au tutegemee the same squad iliyocheza leo?
Itategemea performance ya mazoezini, sababu watu wamecheza vizuri, lakini mazoezi ambayo tutafanya na tutaangalia tunataka kwenda na game approach ipi na tumtumie mchezaji yupi. Tutakapopanga hilo, basi siku ya mechi ya Azam utaona tutakaoingia kucheza.
Shukrani mwalimu.
Afwan.